Na nashukuru tu daktari kwa ile hali ambayo amenitoa. Ni hali ambayo ilikuwa ngumu, sikuwa najielewa, walai hata sikuwa na maisha ya kuishi.
Mm.
Oh God.
Mm. Daktari amekusaidia mzee. Usilie tu. Mm?
Amenisaidia.
Sasa uko sawa.
Nilikuwa tunaogopa hata kupanda kwa ndege nikiambiwa na mtoto wangu.
Mm? Mm.
Lakini saa hii hata kaa ni meli mimi hakuna kitu ambacho mi naogopa, ili hali tu familia yangu imerejea na wewe msichana wangu.
Mm. Mm. Mm.
Nashukuru.
Unajua kila kitu hii dunia kinakuanga na mwanzo na mwisho. Sasa wakati ulipatana na yule mwanamke, hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa matatizo yako. Lakini sasa wakati mtoto wako alipatana na Msafiree akafanya kazi, nikaingilia ya kesi, hasa hapo ndio ilikuwa mwisho ya matatizo yako.
Hello hello guys, mazao welcome to Msafiree guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kenye tunafaa, mnajua kenye tunafanya. So unajua leo tuko na baba ya Michelle hapa hivi, tuko na daktari, alafu pia tuko na Michelle manze. So tumekuja hapa hivi leo kuwaletea good news, unaelewa? Yeah, so nataka kwanza niwasalimie alafu nitawaambia mbona tuko hapa hivi leo. Yeah. Baba Michelle uko aje kwanza?
Niko poa sana na niko na afya njema sana ya Mungu.
Uko poa sana? Mm.
Nashukuru kwa hiyo hali ambayo amenipa kwa wakati huu.
Oh. Haya poa. Nimefurahia ukiongea hivyo vizuri hivyo. Daktari uko aje?
Yes, nimeshukuru, niko salama. Mmenipigia simu sema mko na kikao kidogo, ikabidi nifike nisikilize.
Mm.
Nimeshukuru sana pia.
Haya, asante. Michelle uko aje?
Mi hata niko speechless, niko poa.
Mhm.
Niko poa sana.
Mhm.
Nimefurahi my dad amepona.
Mhm.
Thanks to daktari. Daktari, you've done a good job.
Mhm.
Tangu tuanze hii safari na bado hatujamaliza and na nishaona hiyo furaha.
Mhm. Mm.
Unaona, I'm still happy. I'm still speechless.
Mhm.
Yes.
Sasa unajua ile siku ulikuwa umeambiwa sijui tumepicha alafu after 24 hours utaona venye imehappen. So kulienda aje?
Nikatuma picha hiyo jioni.
Mhm.
Daktari akaniambia wewe usijali, your dad is going to be okay.
Mm. Mhm.
To be honest, daktari sikukuamini lakini after nimeona, my dad anakuja ananiambia sahii niko na nguvu, anatembea.
Mm. Mm. Mhm.
Unaona, anajifanyia fanyia vitu, like nikaanza kuona change.
Mm.
Na tukaenda hospitali just to confirm everything and daktari the hospital wako zile za my dad is okay.
Mm. Mm. Mm.
He's doing better. Hata hitaji meds sasa.
Mm. Mm. Mm.
Hataji kunywa meds. It's just some exercise na atakuwa sawa.
Mm. Mm. Mm.
I felt so nice.
Unajua mzee kuna vitu alikuwa amerushiwa zilikuwa zinamchanganya akili.
Mm. Mm.
Okay.
Alafu alikuwa amewekewa kitu, yani amechanganyikiwa, haelewi chenye kinaendelea. Hata ukiambiwa enda hivi, yeye anaenda tu, ukimwambia pita huku, especially na alikuwa amewekewa na huyo mwanamke ndio amcontrol sawa sawa.
Yeah.
Sasa sahii mzee saizi ako na akili zake. Saizi kama kuna decision yenye ata make, ana make na akili yake sawa sawa.
Mm. Mm.
Lakini hapo nyuma, baada ya bibi huku hapa nyuma hapa amekuwa ni kama amebebewa akili sawa sawa.
Mm. Mm.
Mambo yote ambayo alikuwa anaambiwa, mambo yote ambayo alikuwa anafanya alikuwa hajielewi.
Mm.
Sasa hii ndio ilikuwa shida na nilimsaidia hata 24 hours sikujua hata wakati sasa
Mm. Mm.
Haikuisha hata.
Mm?
Haikuisha. 24 hours haikuisha.
Mm.
Haikuisha.
Mm.
sasa mzee ako sawa.
Mzaa ako sawa bana. Eh?
Niko sawa kabisa kabisa, nashukuru Mungu.
Eh. Mm.
Kumbe mtu anaweza ishi kwa giza na akose kujua.
Eh? Mm.
Mimi hata nilikuwa na watoto wengi kwa nyumba wenye nilikuwa najua ni wangu, lakini wangu ni mmoja, na niliachiwa na mama yake kwa hospitali akiwa tu kachanga.
Mm. Mhm. Mm.
Nikakalea, nikakatunza.
Mm. Mm.
Sai sasa na amenitoa kwa giza ambao nilikuwa.
Mm.
Michelle, I appreciate.
Mm. Mhm.
May God bless you.
Mhm.
May God take care of you.
Mm.
And we have a long journey to live together with you.
Mm. Mm.
God bless you so much.
Mm. Daktari unasema aje?
Yes, sasa kama kuna furaha ambayo niko nayo ni furaha ambayo nimeokoa hii familia sawa sawa, kwa sababu ukiangalia Michelle mwenyewe amekuwa amenyanyaswa, alikuwa amenyanyaswa kabisa, kila kitu chake kilikuwa kimesambaratika.
Mm. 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 Mm.
Ukiona wazazi wake ndio hao same same, baba ndio huyo alikuwa amefungwa, alikuwa haoni mbele haoni nyuma. Unajua unaweza kuwa na mzazi Lakini ni mkebe tu, hakuna chochote anaweza kusaidia. Kwa sababu mzee kama huyu hata for example unaenda shule, wasema wanataka mzazi, ungepeleka, lazima utafute jirani ama utafute anko ama utafute mtu mwingine ndio upeleke, kwa sababu ni mzazi. Ukimwambia 1 plus 1 haelewi ni nini unaongea, unaona. Lakini nimeshukuru sana, na ni vizuri pia wakati mara ya mwisho tukipatana ulileta mzazi, ndio maana nikamuona, na pia nilikuwa nimefanya kazi hiyo siku at least aonekane, ndio pia nikuwe na wakati mzuri wa kumu examine na pia nipate wakati mzuri wa kuangalia na nashukuru mahali amefika sawa sawa. Na kama kuna mtu amefurahi, hata si wewe umefurahi, kwa sababu furaha yangu ni wakati naona nimefanya jambo na limetimia sawa sawa. Furaha yangu ni wakati naona kuna mtu amenyanyaswa na nimefanya kazi na amepata haki yake sawa sawa. Furaha yangu ni kuona mzee kama huyu mwenye alikuwa hajielewi na saizi at least mawazo imerudi, akili imerudi.
Sawa, hata Furahia.
Ile fimbo.
Nilikuwa kwenye jera ya maisha bana.
Sasa uko sawa kabisa.
Saa hii niko sawa kabisa, hata kutingika yenye nilikuwa natingika. Wallahi, wacha nikuambie, saa hii ile nguvu niko nayo. Ile kitu najua tu ni husuni kwangu na siwezi taka kamwe. Mimi kuoa kwangu, huyo arudi arejee tena, hiyo staki. Kwa maisha yangu nimeamua, na nashukuru tu daktari kwa ile hali ambayo amenitoa. Ni hali ambayo ilikuwa ngumu, sikuwa najielewa, walai hata sikuwa na maisha ya kuishi.
Daktari amekusaidia mzee. Usilie tu.
Amenisaidia.
Sasa uko sawa.
Nilikuwa tunaogopa hata kupanda kwa ndege nikiambiwa na mtoto wangu. Lakini saa hii hata kaa ni meli mimi hakuna kitu ambacho mi naogopa, ili hali tu familia yangu imerejea na baba msichana wangu. Nashukuru Mungu atujalie neema tuishi sana. Daktari msafi,
Mzee, usikuwe na shida kwa sababu wakati nilikuwa nafanya kazi
kama sio wewe Aki Msafi, umefanya kazi ya maana kutuunganisha, kutuleta pamoja, kuturegezea ambacho kilikuwa kimetekwa na ambacho kilikuwa bali. Mungu naye akujalie neema uishi sana miaka yote. God bless you so much.
Nataka nikupee siri, lakini pia sio siri. Ile kazi ambayo nilifanya mzee wangu, ile kazi ambayo nimefanya saizi mtu hata kuangalia tu na macho mbaya tu, mafikira peke yake inamrudia hapo na hapo. Yaani hata kufikiria tu peke yake, yaani kufikiria tu, hata asifanye jambo anapata shida, na asipokuja kuomba msamaha hiyo shida ambayo atapata lazima tu akuombe msamaha, lazima akutafute.
Appreciate for that. Ni kweli.
Sasa saa hii we juu tembea ukikuwa na confidence, tembea kila mahali, hata wale ambao walikuwa wanakuangalia kama mtoto, wewe tembea sawa sawa, usiogope kwenda mahali.
Naamini.
Hata kama mtoto hapa amesema nasikia atakupeleka ng'ambo, wewe saa hii uko free kabisa.
Tunaenda ng'ambo, dad.
Mnaenda naye.
Tunaenda na yeye. Nisha prepare passport zake, everything. Everything is ready, dad. Yes.
Na kama pia kuna mtu ambaye alijaribu kufanya kitu, ndampea tu wiki moja. Asipokuja kutafuta ama kukupiga kuomba msamaha, ile mambo ambaye atapitia, mwenyewe utanipigia simu niambie daktari, watu wameanza kupiga simu wanaomba msamaha. Sawa sawa. Hiyo ndio kazi ambayo nilifanya, kwa sababu unajua kutesa mtu ambaye hajakukosea, kutesa mtu ambaye hana lako, unaona, kutesa mtu ambaye ni innocent, unajua ni vibaya. Sawa sawa. Hiyo siwezi kubali.
Unajua daktari,
Nimwekea kinga na ndio maana kwa hivi. Yes.
Hata sisi tumefurahia sana kuona baba Michelle akiongea vizuri.
Nikifanya hivyo nilikuwa kwa nyumba, nilikuwa natumia picha peke yake. Na
Imenishangaza sana.
Si lazima ukuwe na yeye.
Sikuwa nimemwamini, unajua. Sikuwa nimeamini daktari until I saw for myself.
Huyu hata ukiwa hata Dubai ama USA ama mahali unaenda, bora tu unamtumia picha na kufanyia kazi.
Alafu mtu wa Mungu ametumwa na Mungu kufanya hii kazi, unaona, so amesaidia watu wengi. Mzee utaoa tena kweli?
Hiyo kwanza acha nikwambie, mtu akiwa na afya upendeka sana. Nilipokea simu ati ya kwamba anataka areje wakati ameniona nikiwa na afya. Na mimi nikasema raha sha, siwezi taka kamwe. Kwangu wacha nikae na Michelle. Mungu atujalie neema na tupate mali mingi. Itakuwa furaha kwetu. Na tunashukuru.
Kumbuka ile vitu yenye ulikuwa unafanyiwa unajua
Ni doto kwangu. Naona tu nikaa doto kwangu. Sababu saa hii mpaka vyenye nilikuwa na kibia kwa barabara na umbwa, saa hii kwanza acha nikwambie. Afya kwanza kwa utele. Mimi mwenyewe ambao nilikuwa nimeandikiwa wanitunze, wananitunza salama. Na mambo yote imerejea kiafya. Nashukuru kwa hiyo hali.
Sasa unajua kuna mambo mengi ambayo mzee alikuwa amefanyiwa. Kitu ya kwanza nilikuwa nimekuambia mambo na akili ilikuwa imekuwa twisted. Sawa sawa, mzee hajielewi.
Na ukasema hiyo shida si ya hospitali huko.
Yes, ya hospitali. Alafu kazi ingine mambo ingine ambayo alikuwa amerushiwa. Unaona mzee alikuwa anaambiwa anaenda hospitali kila siku. Alikuwa amerushiwa ugonjwa ambaye hata haijulikani, unaona. Na sasa hii ilikuwa inatumiwa pia kwa Michelle kudrain pesa. Wanasema peleka mzee hospitali na hakuna ugonjwa yote, unaona. Sasa hii mambo yote ndio ikachanganya.
Tumia pesa mingi daktari.
Ndio ilikuwa imemchanganya mzee kabisa. Sasa mzee akaikuwa hajielewi na angeendelea kwa hali kwa muda mrefu, hata hapo mbele angepata shida. So pia nakushukuru sana mtoto yangu kwa sababu kama si wewe maybe tungepata na Michelle ndio labda apate usaidizi. Sasa pia uendelee kushika wengi, endelee kusaidia, Mungu pia akupee rehema. Uishi maisha marefu pia uendelee kushika mmoja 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 mmoja, sawa sawa.
Mimi nikipata mtu ako na shida lazima nimwambie umsaidie daktari.
Wewe pia nakuombea neema na najua Mungu pia ako na mambo yako hapo mbele. Sitaki kusema. Sitaki kusema sahi.
Haya.
Sasa
Msafi, nikakwambia tu kweli. Hata unajua nilikuwa tu na ile nguo ambao alinikujia nayo moja ndio ilikuwa ya maana. Sasa hii naweza falia miezi 2 bila kurudia nguo. Na nashukuru hiyo usafi ambao umeleta kwangu. Hata wewe utakuwa msafi miaka yote.
Asante.
Neema kwa Mungu.
Sema.
Yeah, daktari.
Yes.
Sasa mimi nataka, sijui kama uliandaa passport yako.
Passport mtoto yangu sijali. Mimi nimekwambia nimesafiri, nimeenda Uganda, nimeenda Tanzania. Passport inakuanga, passport iko. Ndashukuru sana mtoto yangu. Sijui kwa nini unauliza hivyo.
Nataka kukupeleka mahali lakini sasa juu unakataa, siwezi kuacha hivyo bado. Yeah, siwezi kuacha hivyo. Yeah.
Utamfanya venye utaona tu, si ndio?
Yeah.
Ile shukrani.
Hata yenye sijai kutumia daktari. Hizo za inakutumianga hata hiyo si kitu. Yeah. Na sitaki kutuma kwa M-Pesa by the way. Nataka kutuma kwa bank.
Kwa bank.
Kwa bank.
Labda ni mingi sana mtoto yangu.
Yeah. Umefanya kazi safi sana.
Hiyo pia ni baraka.
My dad amekuwa hivi for years. But since you came to our lives, ona sasa matokeo.
Mambo imechange.
Yeah.
So sasa hivi uko na plan gani na babako kwenda hapo mbele?
Nataka tu tuende majuu, turudi US. Yeah. Tuanze tu life huko na yeye. Hata nikipata a second mom ama ni a third mom, hata sahi hata sijui. But nikipata a third mom, akipata mke mwingine, it's okay. Dad najua uko utapata watu.
So utaki kurudiana na mamako?
Hapana, mamangu nimemsamehea lakini sitaki warudiane. Yes, but mi nimemsamehea. Yeah. Sitaki kubeba vitu kwa roho.
Na kana mtoto kwa boma nikidhania ni mtoto wangu. Kumbe nilikuwa nimetumaniwa. Aki nashukuru Mungu. Hiyo maisha sitaishi tena.
Hautaishi tena dad.
Wacha niishi maisha ambayo iko na afya, Na utere kwanza zaidi.
Unajua Unajua kila kitu hii dunia kinakuanga na mwanzo na mwisho. Sasa wakati ulipatana na yule mwanamke, hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa matatizo yako. Lakini sasa wakati mtoto wako alipatana na Msafiree akafanya kazi, nikaingilia kesi, sasa hapo ndio ilikuwa mwisho ya matatizo yako. Sasa we jua kuanzia saa hii mambo ni straightforward, sawa sawa. Usikuwe na wasiwasi.
Dad, sahii ni kutravel tu, sahii ni kutravel. Anywhere you want to go, tunaenda.
Kuenjoy.
You've suffered a lot. It's time for soft life.
I know I'm capable.
Yeah.
Even I will drive soon.
You will.
Yeah, I will drive.
And not here in Kenya. Not here in Kenya.
Yeah.
Yes.
So ukienda tu mtakuwa sawa, na ukipata shida yoyote utachukua namba ya daktari. So si lazima itukue na yeye. Wewe unampigia tu simu WhatsApp, mnaongea na yeye, anakufanyia kazi hata mahali yako. So usijali saa hizi, mambo iko sawa.
Thank you. Mimi nashukuru na hiyo ndio tutaendeleza kila wakati, kila siku, kila dakika.
Sawa.
Mungu na atujalie neema tuishi sana tukisaidiana.
Sasa unaona unaongea hata ukismile, si ndio?
Imagine.
Yeah.
Hata hatumii hiyo fimbo.
Inatokea tu kwa roho yangu ndani. Yeah.
Daktari, umefanya kazi mzuri sana na hiyo ndio kazi Mungu alikutuma ufanye na umefanya vizuri sana. Baba ya Michelle amekuwa hivi, hata sisi tumefurahia sana by the way.
Sana sana sana.
Ndio.
Unajua mimi nasemanga kila siku na bado nitawaambia, kila mtu kwa hii dunia ako na kitu ambacho alitumwa kufanya. Hata wakati unaongea hivi, labda ulitumwa na Mungu pia ufanye mambo yako, ndio labda ushike mkono ya watu ambao tungepatana sawa sawa. Sasa kila mtu ajue laini yake na kila mtu ashike njia yake, na hapo ndio Mungu pia anafurahi. Sasa nisipofanya hivi, mwishowe nikirudi mahali tulitoka, nitaulizwa, daktari ulifanya nini na nilikutuma kufanya hii.
Ni kweli.
Sasa lazima nifanye na lazima nifanye na roho moja. Ndio maana wakati nimesaidia mzee, hatawahi tena mtu kukuja tena kumshika akili, labda mambo ingine yetu ya dunia, lakini mambo ya dunia hii ya ushirikina hii nimemalizana nayo.
Ujinga.
Yani nafanya kazi na roho moja. Mimi nikikusaidia shida fulani, hiyo shida inafutika kabisa kwa ramani yako, hautaiona tena.
Kabisa.
Kama utapatana mambo ingine, labda kule mbele kwingine. Hivyo ndo nafanya.
Haya.
Unajua sikuwa nataka kuileta kwa kamera.
Sawa sawa.
My dad akipona. Lakini sasa after amepona, ai, acha watu waone. Acha watu waone kazi yako daktari.
Hiyo.
Furaha, furaha, huwezi ficha furaha na huwezi ficha kikohozi. Sasa ulifurahi mpaka ukasema lazima tu tuonyeshe.
Lazima, lazima.
Hata wakati ulikuwa unasema hutaki kuonyesha, nilikuwa nacheka tu ndani ya roho, nasema huyu hajaona matunda.
Ona nimelaika hapa.
Akiona matunda hata angetamani aonyeshe vile nilikuwa naifanya hiyo kazi.
Yeah.
Haya. Hiyo ni vizuri.
Mimi cha kusema nimefurahi sana, na furaha ambayo uko nayo mimi yangu ni mara 10, mara 10 zaidi yako.
Au bado hujafurahia daktari. Ukishaona bank account yako balance ndio utafurahia.
Utafurahia.
Yeah.
So wewe utarudiana na Trevor ama bado?
Hata usinitajie hizo jina please. Nimewasamehea Vicky, Trevor, my stepmother, my real mother, whoever, Trevor's mother, parents, whoever. Nimewasamehea lakini I don't want anything to do with them. Actually nishawa block as we speak. I wanted to report this to the police, but let me just go start my life with my dad in US, in another environment, a better environment for me and my dad. Hiyo tu. But the rest, hapana.
Yes. Haya. So mzae, utasimama tuone venye kama uko sawa. Unajua ile siku ulikuwa na eh?
I'm good.
Dad ako sawa.
Actually, I'm good.
Ako sawa.
Eh. Eh.
And I thank God for this opportunity ambao ametupa kwa wakati huu, na diposa tumekuja ili watu waone ile kazi ambayo inafanyika na jema, ili izidi miaka yote.
Eh. Umeona uko sawa. Eh. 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 Haya basi.
Nimeshukuru.
Haya. Sawa.
Nimeshukuru zaidi.
Aya, so unajua mkienda so mkuwe careful pia. Unajua babako akipata bibi mwingine, so you have to be very very careful, si ndio?
Of course.
Unajua vitu zingine tena zizi happen, unaona? Unajua watu wengine wanapenda hizo mali nini pesa, unaona?
Of course.
So you have to protect your dad, si ndio? So mambo mengine ya mamako, unajua hiyo ni mambo ya familia. So maybe one day one time mtakuja kuongea naye, maybe umsamehe nini, so baadaye, si ndio? Eh.
Maybe.
Si ndio?
Maybe. I'm not sure, maybe. Nitafikiria tu hiyo maneno.
Yeah. So sisi tumefurahia sana manze. Mzae baba Michelle. So wish you all the best. Sawa?
Thank you.
Yeah.
Ah, thank you. Hata mimi tu pia.
Tuko pamoja. Haya.
I wish you all the best.
Yeah.
Miaka yote.
Haya.
Thank you.
Sawa,
Michelle, my daughter.
Unaona vile uko strong.
I'm strong enough. Yeah. Thank you.
Sawa.
Yeah.
Yeah, so
Dada tu ufai kuvaa hiyo ring sasa. Hiyo ring umevaa, ufai hata kuvaa hata sasa.
Nitaitoa. Nitaitoa.
Hiyo ringi ni ya harusi.
Si ni harusi ya yeye na my mom.
Oh.
Afai kuvaa sasa, imeisha hivyo.
Nitaitoa hiyo. Nitaitoa.
Yeah, so Sawa.
Promise you. Nitaitoa.
Yeah, so guys, umeona venye kumeenda mazee, baba ya Michelle amekuwa sawa na daktari amefanya kazi mzuri sana mazee. Unajua daktari tu aliitisha picha na amefanya kazi mzuri sana, unaona? Yeah, so wish him all the best na mambo itakuwa sawa. So make sure umesubscribe, like, comment and share the video, alafu tuone mambo itakuwa namna gani. Yeah.